Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Na leo tunakwenda katika Qurani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wanuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanuqirru fil arham, na tunawaweka wanadamu katika vizazi vya mama zao. Ma hii ni mausul. Mashekhe zetu walivyokuwa wakitusomesha aya hizi, walituambia tuweke mstari katika neno ma, na wakatuambia tuweke mstari katika neno ila ajalim musamma. Kisha baada ya hapo akatuambia hapo kuna vitu vinavyoitwa rumuzu al-ilmi.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, nitakuombeni radhi leo sauti yangu si nzuri sana kwa sababu ya vimarelia vya hapa na pale na mafua.
Naam.
Kwa hiyo inshallah dua ni muhimu sana ili tupate afya njema na mengine yaendelee, kwa sababu pia maradhi nayo ni ibada.
Amin ya Rabbi. Tayyib.
Naabudullaha, tunamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukigeuka unasema ya Allah, ya Allah, ile anin, sawa? Nayo ni ibada. Yani lazima utafanya adhkari tawan wa kara. Ukitaka utafanya adhkari ukiwa unaumwa, ukutaka utafanya adhkari. Ndio utaona mtu akigeuka tu kidogo, ya Allah, ya Allah, ashafanya dhikri, kisha mtaja Allah tabaraka wa taala.
Kidogo mama, mama.
Sasa huyo mama huyo mtihani, kwa sababu mama upati chochote, sema ya Allah, ya Allah, unakuwa unapata. Kuna mtu anasema mama mama, haya nishamjua. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanuqirru fil arham, na tunawaweka hawa yani katika vizazi vya mama zao bin Adam. Ma hii ma ni mausul, maana yake ikiwa ni mausul, maana yake nini? Ina iddatu maanin, kuna maana nyingi hapa. Wakatuambia maana shau, kwa namna ambazo tunazotaka. Yani Mwenyezi Mungu anamweka mtoto katika tumbo la mama kwa namna anayotaka, lakini kwa jinsia anayotaka, kwa muda anaotaka, kwa mazingira anayoyataka, wahaluma jara na kuendelea. Ndio ma na shau, kwa namna tunazotaka. Lakini hii mimba au ujauzito unakaa katika matumbo ya kina mama kwa muda gani? Milele? Mungu anasema ila ajalim musamma, mpaka katika muda aliyoweka au uliowekwa na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Maana yake mtu hazaliwi ila anazaliwa kwa muda maalum alioweka nani? Mwenyezi Mungu. Ndio maana utaona kuna wengine wanazaliwa miezi 9 na masiku 2, wengine miezi 9 na masiku 10, wengine miezi 9 na masiku 3, wengine wanazaliwa chini ya miezi 9, wengine wanazaliwa zaidi. Kuna mmoja anaitwa Anaitwa Ibnu Hayan, yeye alikaa tumboni kwa mama yake 4 sinin, miaka 4, alafu ndo akazaliwa. Tunaelewana eh?
Naam.
Kwa hiyo ndio ila ajalim musamma, katika muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameukadiria huo muda ndio mtu azaliwe. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa tulipokuwa tukisoma aya za namna hii, mashekhe zetu walituambia hivi: tujadu isharatun quraniyatun adhimatu sha'ani tatawafaqu ma'a hadhihi alhaqaiqi alilmiya. Kunapatikana nini? Dalili. Sawa? Zinapatikana dalili quraniyatun, tena dalili ambazo bila shaka zinakwenda sambamba na Qurani, adhimatu sha'ani, lakini dalili zenyewe zina mambo makubwa sana, mazito sana. Tatawafaqu maa hadhihi alhaqaiqi alilmiya, ambayo yanawafikiana kutokana na usahihi au uhalisia wa kiilmu. Sawa, uhalisia wa kiilmu unakwenda sambamba na maelekezo ya Qur'ani iliyomshukia Bwana Mtume Muhammadin.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
We mzee unanielewa?
Naam.
Yaani mashekh zetu alipotusomesha aya hii wakasema zinapatikana ishara za Qur'ani tukufu ambazo ishara hizo zenye majambo makubwa zinazowafikiana na uhakika wa kiilmu.
Naam. Tayib.
Ukisikia uhakika wa kiilmu, maana yake aya zenyewe ndio zimebeba ilmu. Tunaona sawa?
Naam.
Watu akidu na zinaweka mkazo ala qudrati llahi fil khalqi, ya uwezo katika kuufahamu uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nani? Kwa waja wake au kwa viumbe wake. Tunaona sawa?
Naam.
Haithu tushiru al-ayatu, kiasi ambayo inaashiria aya ila marhalati listiqrari albuwaida. Aya inatoa ishara ya kwamba katika hatua za istiqrari albuwaida, ya namna ya inalopita lile yai la mwanamama, tena yai lenyewe almulaqaha, lililorutubishwa.
Naam. Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kimaarifa tunaita aljaninu almazruu, hata likiwa ni yai lililopandikizwa linapita katika zile khatawati ambayo aya inatoa ishara pia uzazi wa kupandikiza upo na unakubalika katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ndio maana mashekh zetu wakasema wanuqiru, hii ni istiqrar. Ndio maana wakasema istiqrarul buwaidha, yani kuwa na matumizi na yani utulivu mzuri wa nini, walile yai kwa hatua zake, almulaqaha, yai lenyewe lilorutubishwa.
Tayib.
Yani katika aya hii tunapata ishara ya uwepo aljaninu almazruu, yani uwepo wa ujauzito wa kupandikizwa. Kuna mtu inawezekana akawa ni ngumu sana kupata ujauzito katika hali za kawaida, na sababu inawezekana ikawa ni jafafu lmahbal, labda kuwa na ukavu sana katika sehemu za kike. Akiwa mwanamke mkavu sana, pia hii inakuwa ni shida kupatikana kwa ujauzito. Lakini kadhalika ikiwa na maji mengi sana yenye asili ya asidi, pia ni tatizo la kupatikana kwa ujauzito. Inatakiwa baina baina, yani mutawasit, yani yawe katika kiwango kinachotakiwa, yasizidi sana wala yasipungue sana, kwa sababu yale maji ni kwa sababu ya kurahisisha tendo la ndoa, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa ajili ya kurahisisha wale hayawanatul manawi waweze kuogelea vizuri kuelekea katika yai lililokuwa tayari limejiandaa kwa ajili ya kupokea majambo ili watoto waweze kupatikana.
Tayib, tayib, tayib.
Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Sasa mashekh zetu akatuambia hii aya ndio imebeba ishara ya kwamba pia ndani yake kuna aljaninul mazruu, kwa maana kuna kitu kinachoitwa ujauzito wa kupandikizwa. Ndio maana likaja neno mausul ambayo imebeba maana nyingi chini yake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Watashbithuha fi jidari rahmi, lakini kadhalika na kwenda kufanyaje? Kulining'iniza lile yai katika ukuta wa kizazi.
Naam.
Lakini hayo yanafanyika bitakdiri llahi taala, kwa makadirio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Yani lile yai hata likifanywa talqihi nje ya miili ya wale ambao wanafanya talqihi, Kisha lile yai likaja likapandikizwa katika tumbo la mama, basi hili yai huwa linawekwa katika juduranu rahimi, kwa maana zile kuta za fuko la kizazi. Kisha baada ya hapo litaning'inia pale bitakdiri llahi taala, ni kwa makadirio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio kwa nguvu za daktari. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Haya, mashekhe zetu wakatuambia sasa hivi, kwa kuwa hii aya inatoa ishara ya uwepo wa nini? Wa aljaninu lmazruu, kwa maana ujauzito wa kupandikizwa. Wakatuambia amaliyatu zar'i ljanini jaizu shar'an, wakasema amaliyatu zar'i ljanini jaizun shar'an, wakasema tendo la upandikizaji wa ujauzito ni kitu kinachojuzu au kinachokubalika kisheria.
Naam. Naam.
Yani kupandikiza ujauzito inafaa kisharia, sawa.
طيب. Naam.
Walakin bishartin, lakini sio inavifaefae tu, lazima kuwe na masharti.
طيب.
Yakikamilika hayo masharti, kupandikiza ujauzito inafaa.
Naam.
Yakikosekana hayo masharti, kupandikiza ujauzito haifai. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Haya tena bishartin asasiyin, kwa masharti muhimu sana. Mmoja, wa huwa an yatimma akhdhu albuwaidati min azawjati walhayawanati almanawiyati min azawji. Sharti la kwanza ni kwamba inatakiwa yachukuliwe mayai au lichukuliwe yai minazauja, kutoka kwa nani? Kwa mke, sio kwa hawara.
طيب. Naam.
Lichukuliwe yai kutoka kwa nani? Kwa mke. Walhayawanati almanawiya mina zauji, lakini nazichukuliwe mbegu za kiume kutoka kwa mume, sio kwa muhuni. Wamekutana wahuni, alafu ndio inachukuliwa yai la muhuni, nachukuliwa na mbegu za muhuni. Inatakiwa wao wameoana kisharia, sheria iwe inawakubali.
طيب. Naam.
Ikiwa inawakubali, sharti la kwanza ni hilo, lazima wawe ni wanandoa wanaokubalika kisharia.
طيب.
Maana kuna wanandoa wasiokubalika kisharia. Mtu kakaa na hawara yake mpaka inafikia wakati anamwita mume au anamwita mke. Hawa ni mahawara tu, na hata hawa hata wakifanya swala la kupandikiza ujauzito ni haramu, kama ilivyokutana kwao katika tendo la ndoa ni haramu vile vile.
Naam.
Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Sasa kwa hali hiyo inatakiwa ichukuliwe yai kutoka kwa mke na zichukuliwe mbegu kutoka kwa mume. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tena shar'i, waliozeshwa kisharia kabisa. Watuzrau fi rahmi zawjati nafsiha, lakini kadhalika na lile yai sasa likishafanyiwa talqih makhbariyan, sawa, likafanyiwa urutubishwaji katika maabara, lichukuliwe lile yai sasa lirejeshwe tena katika tumbo la nani? La mama au la mwanamke au mke ambaye aliolewa na mume huyo. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Njia za kupandikiza ujauzito zipo aina kadhaa. Kuna ile njia ya kupandikiza ujauzito alafu baada ya masiku kadhaa ile yai likarudishwa katika tumbo la mama, mimba ile ikaendelea kukua ndani ya tumbo la mwanamama huyo. Na kuna ule upandikizaji ambao inapandikizwa mbegu alafu inawekwa katika sehemu maalum, mitambo maalum, alafu ule ujauzito unakuwa kule mpaka unafikia katika kuzaliwa, anapatikana mtoto katika hali za namna hii. Njia zote mbili jaizu shar'a, sheria inazikubali, lakini pafanyeje? Masharti inatakiwa yatimie, ziwe mbegu za mume na mbegu za mke ndio zifanye suala hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika baada wujudin hajatin tibbiyatin haqiqiyatin, lakini yote haya zinachukuliwa hizi mbegu za mke na mume wakati gani? Baada ya kupatikana haja maalum ya kufanya hivyo, tena ya hakika iliyohakikishwa kabisa na madaktari. Isiwe mkikutana anaweza kupata ujauzito alafu kasema mimi sitaki hivyo, nataka tukarutubishe watoto nje. Isiwe hivyo. Lazima kuwe na haja maalum. Haja yenyewe maalum ni nini? Imethibitishwa kidaktari, kwa maana kwa hapa walipo hawa watu, kwa matatizo waliokuwa nayo ni ngumu sana kwao kupata natija ya watoto. Kwa hali hiyo sasa itakuwa inajuzu kuchukua yai la mama na kuchukua mbegu za mwanamume ili akatengenezwe mtu kwa utaratibu huo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini hakuna haja, we mwanaume uko vizuri, mwanamke yuko vizuri, na uwezekano upo, haramu, haifai kufanya hizo mbegu kuzitoa kwenda kuzirutubisha nje. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Aya, au taakhuri fil injab, au kadhalika paka kukaa kuna muda wa kuchelewa sana katika kupatikana kwa watoto. Labda watu wameoana alafu wamekaa muda mrefu sana mpaka wanafikia mahala wanaanza kukata tamaa. Sheria inawaruhusu, inawapa ruhusa ya wao wana uwezo wa kufanya hili tukio, kwa maana likachukuliwa yai la mke na zikachukuliwa mbegu za mume zikafanyiwa talqih makhbariyan, alafu akapatikana mtoto. Sheria haina tatizo na suala hili. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tena kuchelewa kwenyewe yadu ila lujuu ila hadhihi taknia, ambayo inampelekea huyu mtu aende katika teknolojia hii ili aweze kupata naye mtoto asife bila mawarithi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Na hapo ndo tunapata atfalul anabib, watoto wa anabib, wa mabomba au mabomba ujue yanatoa watoto. Katika lugha zenu mnaita IVF. Haya ndo watoto wanatengenezwa kule. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Inakuwaje? Hiya ihda taqniyati almusaadati ala alinjabi liilaji aluqumi. Hii ni teknolojia ambayo ina msaada mkubwa sana ala alinjabi, ya kumfanya mtu apate mtoto, liilaji aluqumi, na hiyo inaitwa ni tiba ya uqumi, yani ni matibabu ya ugumba au utasa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri? Na haya ameanza kuyaonyesha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alipomwambia tunakubashiria utapata mtoto, jina lake huyo mtoto ataitwa Yahya, akasema Mungu wangu, nawezaje kupata mimi mtoto hali ya kuwa mimi nishakuwa mtu mzima kabisa na mke wangu ni aqira, ni tasa huyu, hajawahi kuzaa wala hajui hata uchungu wa kuzaa wala hata kichezo cha kuzaa hajui, tapataje mimi?
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia usiwe na shaka. Inasemekana Nabii Zakaria alikuwa na umri zaidi ya miaka 120 na mkewe alikuwa na zaidi ya miaka 90. Sasa angalia, huyu mtu ana 120 alafu mke ana ngapi? Ana 90, zaidi ya 90. Hawa wanatakiwa wapate mtoto atakayekuja kuitwa nani? Yahya. Unaona? Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu anatuambia jamani, amaliyatul jarahia, yani zariyatu aljanini ipo. Ukisoma vizuri Qur'an kwa jicho linaloona utapata kufahamu kwamba kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anasema umri wowote, wakati wote unaweza ukapata mtoto wewe. Sasa unapataje, kwa utaratibu gani? Ndo twende sasa katika sala la maalumati biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
Tayib. La ilaha illa Allah.
Kwa anasema hii ni njia mojawapo ya kusaidia sana ala injabi, ya watu kufanikiwa kupata watoto, liilaji aluqumi, kwa ajili ya kutibu baadhi ya maradhi ya nini, ya ugumba au utasa. Sasa yule anasema mke wangu ni tasa, Mungu akamwambia atazaa. Basi kadhalika ndo hivi hivi Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizo Mwenyezi Mungu anatoa ilmu ya zaraiyatul janin, namna ya kupandikiza ujauzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Aya tatimu an tariqi tanawuli almar'ati liladwiyati alhormoniyati almuhfizati lilibadha. Hili jambo kwanza linakuwa hivi, huwa linatimia kupitia katika njia ambapo huyu mwanamama mke inatakiwa ameze au atumie dawa ambazo zitakazokwenda kuamsha homoni ambayo kazi yake ni kwa ajili ibada, kwa ajili ya kurutubisha lile yai. Yaani huyu mwanamama ima atumie vidonge au atumie sindano, dawa hizo, dawa ambazo zitakwenda kuamsha homoni ambazo zitakazofanya nini? Zitakazokwenda kufanya lile yai liwe imara, liwe vizuri.
Sawa.
Naam.
Haya, thumma suhbi albuwaidat, kisha yatatolewa yale mayai ya mwanamama kitaaluma sasa, kidaktari, na hasa ukisoma katika ilmu tashrih, masala ya anatomia, anatom, utabaini sasa namna unavyoweza kufanya huu utaratibu. Sisi tumesoma pale Ghazali Muslim School katika tashrihi al-ajinna. Wallahi utaona raha ukisoma hilo somo, linaitwa tashrihul ajinna. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini wataksibiha makhbariyan, na kwenda kuyarutubisha, kurutubisha lile yai kwa kutokana na nini? Na mbegu za kiume. Lakini linarutubishwa wapi? Kimaabara. Watu wanakaa, kuna mtu anakaa katika microscope pale, na pale kunakuwa na mbegu za kiume, tena ana uwezo wa kuchagua X au Y, na wewe unaweza ukamwambia sasa, mimi nataka mtoto wangu awe mwanamume, anachagua mzee. Ana microscope pale, anaweka pale mbegu za kiume, anatazama, anaona waliobeba X ni wapi, waliobeba Y ni wapi, anaona. Tunaelewana vizuri? Kisha anachukua wale hayawanatul manawi, wanakwenda kurutubishwa na yai la yule mwanamama. Sasa wakiunganishwa wale katika lile yai, panaanza kupatikana kitu kinachoitwa talqihi, kwa maana embryology, kiini sasa cha huyo mwanadamu ambaye anatakiwa azaliwe.
Tayib.
Baada ya hapo sasa itakwenda kwa masiku kadhaa katika kiwango cha joto maalum. Tunaelewana vizuri eh? Baada ya hapo sasa ikishakuwa katika kiwango cha joto maalum, anachofanya nini? Thumma suhbi albuwaidati wa taksibiha makhbariya bilhayawanati almanawiyati lizauj. Kisha baada ya hapo anachukuliwa nini? Yale mayai katika taaluma za kimaabara yanapelekwa katika zile mbegu za kiume, sawa, tena zilizotoka kwa nani? Kwa mume wa mke mwenye yai hilo, sawa.
Naam.
Thumma turji'u al-ajinna ba'da iddati al-ayyam, kisha lile yai sasa linarejeshwa katika tumbo la mwanamama baada ya masiku kadhaa, kitaaluma, kimaarifa, kidaktari.
Tayib.
Sio mtu jichukulie mayai ya kuku nataka kumpelekea mkeo, atazaa kuku. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Tunasema kadhalika vile vile tatarawahu nisbatu najahiha, yani asilimia za ufaulu katika ujauzito wa kupandikiza asilimia zake ni ngapi? Bihasbi lumri almar'a, inatokana na kina umri wa nani? Wa mwanamke. Asilimia zinakuwa nyingi kutokana na umri, na asilimia zinaweza kupungua pia kutokana na nini? Na umri.
Naum.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Baina kuanzia mwanamke au mtoto wa miaka 13 akifanyiwa utaratibu huu wa upandikizaji wa ujauzito anaweza kupata ujauzito kwa njia hii, mpaka mwanamke mwenye miaka 43 asilimia zake zinakuwa ni nyingi sana za kufanikiwa katika sala la zaraatul janin. Na nikisema asilimia zinakuwa nyingi, na maana kwamba hawa ndo wanafaulu sana, lakini haina maana walio nje ya umri huo hawafaulu. Maana yake wanafaulu, lakini takwimu zao ni ndogo ukilinganisha na takwimu za mwanamke mwenye miaka 13 mpaka miaka 43. Hawa wanafanikiwa sana. Sasa leo kuna watu wanashangaa kumwona yule Wema Sepetu anasemekana amezaa. Yule akifanya amalia tu zar'i aljanini anazaa vizuri tu, wala hilo sio la kushangaza.
Tayib.
Mi sioni kama ni kitu kinachoshangaza. Tunachoshangaa ni kule kufanya zinaa na kuzaa watoto wasiojulikana na baba, hiyo ndo tatizo. Lakini eti kusema kuna mshangao sana, kwa nini amezaa kweli? Ni kweli, mbona vitu vipo tu hivi, wala sio vya kushangaza.
Tayib.
Kwa sisi ambao tumeisoma Qur'ani, tunaelewa vizuri Qur'ani, wala hatushangai hata kidogo, tunaona ni kawaida tu.
Naam, naam.
Leo watu wanashangaa amezaa, eti dunia nzima imetaharuki yani kwa Wema kuzaa. Sasa ndo maajabu sasa. Wewe mzee unanielewa? Wewe unaona kuna maajabu pale?
Naam.
Si vitu vipo tu kabisa hivi. Vitu vipo kabisa. Kwa hiyo maajabu ni kutaka kupublish jambo lionekane maajabu, maajabu, maajabu gani? Sisi tuna maneno tunajua, Waarabu wana msemo wanasema idha urifa sababu batala alajabu. Sababu ikishajulikana mzee, na maajabu yanaondoka.
Tayib, tayib.
Hebu angalia, sababu ya taa kuwaka ni nini? Ni umeme.
Itokee hapa amekuja mtu ambaye hajawahi kuona umeme hata, yani hajawahi kuona taa hata siku moja. Akifika hapa afu akaona yeye inawaka atashangaa sana. Lakini akafunuliwa siri ya kuwaka hivyo ni umeme, kuanzia hapo ashangai tena. Kwa sababu idha urifa sababu batala alajabu. Yani sababu ikishajulikana na maajabu yanakufa, yanabatilika. Sasa sisi tunajua sababu yake nini? Zaraatul janin, ni kupandikiza ujauzito. Sasa tunashangaa nini kwa kusema kwamba yeye amejifungua? Si njia zipo zimeelezwa ndani ya Qur'ani. Tunashangaa nini sasa sisi? Sisi Waislamu tunajua mambo kutoka karne ya 7, kwa hiyo hatushangai. Watashangaa wale ambao sio Waislamu, ndio wanaona muujiza kweli kweli. Hamna muujiza, ni mambo ya kawaida tu, kawaida sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Tayib, tayib. Allahumma amin.
Mwisho tunasema subhana man allama al-insana ma lam ya'lam. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amemfunza mwanadamu mambo ambayo mwanadamu hakuyajua. Unaona hili neno ma, alafu angalia na hili neno ma, si umeona yanafanana eh? Mwenyezi Mungu anasema wanuqiru fil arhami ma, alafu allama al-insana ma. Wewe hujajifunza kitu hapo. Kwa maana huku Mwenyezi Mungu anasema ma mausuli ile ile, na huku ni ma mausuli ile ile. Ma lam ya'lam, aina nyingi, taratibu nyingi, ilmu nyingi, maarifa mengi, njia nyingi, yote unaweza kutafsiri katika neno ma. Sasa wewe unaisomaje Qur'ani? Unaisoma kichwa mchunga tu na kwenda kwenda tu. Isome Qur'ani kwa njia zake. Hivi vitu huwezi kuvishangaa. Tunaelewana jamani?
Naam.
Na mwisho kabisa niseme tu ndugu zangu, kuna kitu kimoja mimi nimekibaini. Kuna mtu alinipigia simu juzi akawa ananiambia, Sheikh bana, kuna mada zingine punguza bana kuzifanya. Kwa nini? Kuna watu bana wanakutukana sana, wanakuradi sana. Nikamwambia Sheikh, sikiza nikwambie kitu. Mimi watu wakiwa wananitukana, wananiradi, mimi ndo raha yangu. Kama ulikuwa hujui, labda nikwambie hivyo. Wakiwa wananiradi, wananitukana, mimi ndo raha yangu. Kwa nini unajua? Kwa sababu najua wananisikiliza na wananifuatilia. Ukiona mpaka mtu anakuradi, anakusikiliza huyo. Na sometime kuna vitu atakuwa anakubali kimya kimya. Anakaa sasa, jamaa lakini tunampinga tu lakini, na ndivyo ilivyo. Kuna watu wengine wako hivyo. Tunapinga tu lakini bana huyu bana anajua. Si ndo nafsi ilivyo shekhe? Nafsi ilivyo, hata ukiwa unasema uongo, nafsi inasema yani katika watu waongo, we muongo namba moja. Wakati unakubali kabisa, alafu mdomo unasema hapana, lakini nafsi ndani inakwambia sasa, wewe acha maneno yako bana, huyu mtu anajua. Ila afu mdomo wako unasema hamna lolote, hamna lolote, hamna lolote, hamna lolote. Sasa mimi niwaambie hivyo kama mimi naona raha sana watu wakiwa wananiradi, kwa sababu najua wananisikiliza, najua wananifuatilia na najua kuna maalumati wanachukua kutoka kwangu. Kwa hiyo sishangai, sioni maajabu wala spaniki. Ndo sawa hasa. Tena napata tabu nikiona hauradi. Ndo napata shida ukiwa hauradi, ndo kwa nini aniradi huyu? Ndio napata tabu. Kwa hiyo ukiona pale imewekwa darasa maalum, Sheikh Yusuf Diwani, hii darasa maalum tunaanza mwezi mzima huu. Mimi ndo wewe yangu yamefika. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Na la mwisho kabisa tuseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndo chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nakuja na swala moja muhimu ambalo ni tanbihi ama tahadhari ya kwamba kumezuka matapeli ambao wakitumia jina la Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali wakijifanya wao ndiyo Sheikh Yusufu mwenyewe. Kwa hivyo mnaweza kuona mfano huyu bwana huyu. Watu wametapeliwa wengi mpaka kufikia sasa kupitia bwana huyu hapa, yeye akidai kwamba yeye ndiyo Sheikh Yusufu Diwani mwenyewe, na kwa bahati mbaya sana na watu hawawezi kuona tofauti kwa sababu ameweka mada zote za Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, na kubwa ndio tunatoa tanbihi, na hapa Sheikh atatia neno kwa ufupi kabisa kwa watu hawa ambao wenye taratibu hii za kufanya utapeli kupitia jina lake. Yeye anazungumza kitu gani na Ni ipi tahadhari kwa jamii ambayo imekuwa ikitufuatilia kwa nyakati zote? Sheikh, kuna hili suala ambalo liko mbele yetu hapa la utapeli na limeshamiri kwa kweli, chaneli ni nyingi sana ambazo wanachukua mada zetu wakijidai kwamba ndio wewe, na kwa bahati mbaya pia wanavyoweka ni kazi ngumu kidogo kubaini kwamba sio wewe. Lakini wito wako wewe na watu wa namna hii, nini unawaambia jamii ili waweze kuepukana na utapeli unaoendelea siku baada ya siku?
Naam, jambo la kwanza mimi ni wape pole wale wote ambao wametapeliwa kupitia huyu bwana na wengine. Ndugu zangu, napenda niwafahamisheni akaunti yetu sisi sio hii mnayoiona hapa. Hii ni akaunti feki. Huyu mtu kaandika Sheikh Yusuf Diwani, kaandika hivyo. Hii sio akaunti yetu sisi na wala hatuijui kabisa. Na hizi namba alizoweka hapa ni namba zake, huyo mtu sisi hatumjui. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amewasiliana na huyu bwana akahisi anaongea na Yusuf Diwani, huyo katapeliwa. Namba zetu sisi ni hizi hapa. Lakini kadhalika vile vile ukiona unaambiwa tuma pesa, alafu jina la upokeaji wa pesa linakuwa tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa hapo unaibiwa. Huyo unayemtumia pesa sio Yusufu Diwani. Ili awe yule ambaye wewe unamtumia pesa awe Yusufu Diwani, majina yatakuja hivyo hivyo, Yusufu Mshindo Diwani, ndio majina yatakuja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo shtuka ndugu yangu, ukiona anakwambia mimi ni Yusufu Diwani, alafu kadhalika anakwambia tuma pesa, unamuuliza majina atakayotokea katika namba hii inayopokea pesa ni majina gani? Anakutajia majina tofauti, au unaona majina tofauti na majina ya Yusufu Diwani, jua kabisa huyo ni tapeli, anakuibia na sio Yusufu Diwani. Channel za namna hii ni nyingi sana, watu wamezianzisha kwa lengo la kutapeli watu, yaani wanatumia jina langu kwa ajili ya kutapeli watu.
Naam.
Kwa hiyo kuweni makini ndugu zangu.
Na
Tumejitahidi sana namna ya kufanya ili kuweza kudhibiti hii hali, ni ngumu sana kuidhibiti. Kwa hiyo jambo la msingi ni sisi kuwapeni tahadhari nyinyi jamaa zetu. Inawezekana mkaa mnaongea nao sana, mkahisi mnaongea na sisi, mkawatumia pesa, mkahisi mmetutumia sisi, lakini la, sio sisi kabisa. Sisi akaunti yetu na namba zetu ni hizi ambazo unaziona, lakini akaunti ya huyu jamaa ni tapeli, kaandika Sheikh Yusuf Diwani, na bahati mbaya akachukua klipu zetu nyingi kaziweka. Kwa kweli unaweza ukaamini ukahisi ni yeye, lakini namna nyepesi ya kufahamu kwamba sio yeye, chukua namba zake hizi, we muulize, tumwambie bwana, nataka nikutumie fedha katika haya ambayo tumezungumza. Je, jina linatokea nani? Akikutajia tu jina litakalotokea katika hiyo namba ambayo anataka atumiwe pesa likatokea tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa huyo unayezungumza naye sie, na kadhalika vile vile ujue huyo anakutapeli, huyo ni tapeli.
nitapeli.
Kwa hiyo kuwa makini sana kutokana na haya masala ya kimitandao, ni hatari sana ndugu zanguni.
Na kitu kingine Sheikh, hapo kwa kumalizia nikukumbushe kwamba bahati mbaya sana watu hawa matapeli kwanza hajulikani ofisi zao zilipo.
Sah. Ziko wapi? Sahihi kabisa.
Kwa
Naam, hawa utamwambia bana, basi nataka nije nikuone, atakwambia we fanya tu taratibu, tuma pesa, mimi nitakufanyia jambo lako.
utafanyia jambo lako.
Yani ndio wako hivyo.
Maana yake hawana anwani sahihi ya kupatikanwa kwao.
Sah.
Kwa hivyo akiwepo ukiwa Zanzibar, ukiambia niko Zanzibar atakwambia nipo Dar es Salaam, na ukiwa Dar es Salaam atakwambia nipo Zanzibar, ili mradi tu kwamba muonekane kuna kupishana kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi. Zanzibar. Na ukimwambia nipo Zanzibar atakwambia niko Mbeya.
Kumbuka kwamba
Na ukimwambia niko, yani lazima tu yeye akwambie sehemu ambapo itakuwa ni mbali na hapo ulipo wewe.
niko Mbeya ulipo wewe
Sasa huu ni utapeli na ni uhuni. Sisi ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini. Ndipo inapatikana ofisi yetu, na namba zetu zote zinatoka jina hilo hilo, Yusufu Mshindo Diwani.
Yusufu Mshindo Diwani.
Zote namba zetu zinatoka jina hilo. Ukiona namba inatoka jina lingine, tapeli huyo, anakudhulumu, anakutapeli. Shituka, zinduka haraka. Hatuhusiki sisi na chaneli za kitapeli hizo.
Na kwa hakika tutoe tutanbii kwamba jamani, tuzinduke. Ukimwona mtu anakwambia tuma tu, tuma tu, na wakati we mahala ulipo unaweza kumfikia. Na sisi watu ambao kwa Dar es Salaam hii tunawaambia wafike kabisa Ofisini kwetu, kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kukutana nasi na huduma zile zikaendelea hapo. Wale labda tu wale ambao wako mbali sana na hakuna namna ya kufanya, na hata ikiwa hivyo basi majina yatakayokuja akiambiwa kutuma pesa yatakuja vile Yusufu Mshindo Diwani, lazima yaje hivyo.
Diwani sah.
Kwa hivyo ukiona tofauti, jua kabisa hapo unapigwa. Ogopa matapeli. Matapeli ni wengi sana, hawana wachokijua isipokuwa wanatumia zile taaluma za watu na kufahamika kwa watu, lakini pia na ustawa wa watu kwa ajili ya kutapeli watu wengine. Zinduka katika jambo hili, ni hatari sana. Kumbuka kwamba ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, na namba zetu za simu ni hizi ambazo unaziona hapo na sizo zingine. Kumbuka kwamba ni hii tumetoa kama mfano tu akaunti. Ila zipo akaunti nyingi sana ambazo kiukweli hata tukiweka hapa zinaweza kafika hata 100, lakini zinduka ni kwamba nili zetu zote zinakuja majina ya Yusufu Diwani.
Nyingi ni feki.
Ukiona unamtuma pesa jina lingine, hapo unapigwa ndugu yangu. Kuwa makini, zinduka.
Na niwaombe tu ndugu zangu ambao mtapata klipu hii, naomba isambazeni kwa kasi sana ili kuwanusuru ndugu zetu wasiende wakatapeliwa na hawa matapeli.
Basi ukipata klipu hii msambazie na mwenzako ili kunusuru wigo na watu wengi ambao tayari wamekwisha tapeliwa wasitapeliwe na wengine ambao bado hawajafikika katika mikono ya watu hawa ambao ni hatari sana katika masuala ya utapeli. Na jitihada zimefanyika na ripoti ziko polisi, tunaendelea kutafuta, ila atakayepatikana mmoja katika hao basi ndio atakayedili kulipa za watu wote ambao tayari wamekwisha tapeliwa.
Tapeliwa sawa.
Kwa hivyo na wewe kama unafanya mchezo huo, acha mara moja, ni hatari sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.